Tumekuona hapa kwenye tukio kubwa la kupima uzito kwa mabondia kuelekea kesho pale PTA kwenye pambano kubwa sana.
Katibu au vipi wale? Chua na mwenzake
Kwa kuwepo kwako hapa ni mara ya kwanza tunakuona kwa watu wa moja kwa moja serikali.
wame make weight.
Umetuletea ujumbe gani watu wa ngumi Tanzania na dunia nzima wasikie?
Kwa kweli ni mara ya kwanza kuniona kwenye field kama hivi, lakini kwenye michezo nipo sana, kwenye mapambano nahudhuria mara moja moja. Nimekuwa very excited na nimeona kumbe Watanzania wanafurahi sana, wanapata flavor ambayo kwa kweli inawapunguzia stress, inawapa ajira na kadhalika.
Mpinzani wa Chua anaambiwa akale tena, bado hajashiba.
Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali kwanza nawapongeza sana watu wanaojitokeza kufanya shughuli za michezo.
Tunaendelea huku tena.
Na hapa nizungumzia hao HB, hao vijana wamefanya kitu kikubwa kuleta pambano kubwa, lakini pia kamisheni inajitahidi inafanya kazi zake vizuri kuregulate, na ninawaelekeza tena kupitia forum hii kwamba wasimamie kwa weledi, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unakuja juu sana kwa sasa, na sisi hatuangalii tu kama burudani, sisi tunaangalia zaidi ajira, kwa sababu vijana wanapopigana wanapata kidogo kinawakimu kwenye maisha, kinawasaidia kusaidia kusukuma maisha na kuangalia jamii inayowazunguka kwa namna gani wananufaika.
Yasmani na Lela Yusuf Macho ipo sawa, Lela alishapima
Kwa hiyo kwetu sisi sasa hivi tafsiri yetu michezo ni zaidi ya ajira na pia kuwapa watu burudani. Kwa hiyo mimi nawapongeza na ninashukuru kwamba yale ambayo serikali inasema tuyatekeleze yanasimamiwa vizuri na wenzetu wanaotuunga mkono kama wadau wako na sisi, wakiwemo sponsors, promoters pamoja na kamisheni.
54.
Wito wangu kwa Watanzania, tuichukulie hii tasnia kama tasnia rasmi na ni tasnia adhimu, kwamba unaajiriwa kupitia kipaji chako.
54 kwa 54 hiyo. Lipo pambano hilo.
Yaani sio mpaka usubiri mtu akufanyie interview, ni wewe tu na nguvu zako na mazoezi yako na discipline yako. Tuwaruhusu watoto wetu kucheza, tukiamini kwamba lile tatizo la ukosefu wa ajira litaondoka kupitia kwenye forum kama hizi.
Wakubwa kesho watakuja kwa Fadhili Majiha. Umetoa ujumbe hapa.
Ame make weight, ameongeza vizuri, pambano lipo.
Ni wakubwa gani ambao watakuja kumsupport kesho Fadhili Majiha?
We good kwa ajili ya kesho.
Na nachelea kuwatamka moja kwa moja, lakini wengi wanatamani kuja kwa sababu huwezi kujua dharura ya kesho, lakini wengi watakuja na wanataka kuja kumuona kijana akifanya mambo yake makubwa.
Safi kabisa. Yeah. Good one.
Na sio peke yake, unaona tuna vijana wengi international fight, hata Ibrahim Class anacheza kesho. Kwa hiyo watakuwepo watu wa kutoa support kwa vijana, ndo kazi tuliotumwa kufanya sisi.
WBC kwa mara ya kwanza Tanzania, ipi fahari yenu kama serikali, na ukizingatia wadau kama hawa wa boxing wanajitokeza na kuleta mikanda mikubwa kama hii Tanzania?
Fahari ni kubwa kweli kweli, kwa sababu ni mkanda mkubwa na ndo unakuja kwa mara ya kwanza. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba tumegrow, kwamba ukiwa una mambo yako ya ubabaishaji na mambo ambayo hakuna mapenzi, hakuna watu hawana ushabiki, huwezi kupata brand kubwa kama hizo zikaja hapa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kikubwa na tunawashukuru kwamba wameona kwamba sisi pia tunaweza tukapiganisha huo mkanda hapa, na tena tunasema kwamba tutabaki nao. Kwa hiyo sisi kwetu sisi hili ni jambo kubwa na tunaona kwamba tunajipima kwamba tumekua, tunaendelea kukua, tunajulikana Afrika.
Medali umepata kwa niaba ya serikali, hii inawapa hamasa kiasi gani kuendelea kupambania michezo nchini?
Hii ni kama chachu ya kutufanya, kama inatukumbusha vile kwamba wajibu tuliopewa tunatakiwa tuusimamie kweli kweli. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba michezo inapiga hatua mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Kwa hiyo hii medali ni kama chachu, wametuonesha kwamba wana appreciate tunachokifanya, lakini kwetu sisi tunaona kama bado, yani tulichokifanya hakijafikia kiwango kile ambacho tutaridhisha Watanzania. Kwa hiyo medali ni kama chachu kwa serikali.
Katibu, mchezo wa ngumi unakuwa kama michezo mingine ilivyokuwa mikubwa. Baada ya soka sasa hivi watu wanazungumza ngumi, lakini basketball pia inakuja. Pamoja na ukuaji wake, hapo mazonge ambayo yanasikika na kuonekana. Lipo jambo ambalo kwa sasa kwenye mchezo wa ngumi linasikika sana, swala la Hassan Mwakinyo na PAFF. Hatujajua nini ambacho kinaendelea upande wa serikali, mnasemaje hili?
Hilo liko kwenye michakato, na kwa sababu liko kwenye michakato naomba nisilisemee hapa.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.